Leo hii jambo kubwa sana, apart from reflections ya yale ambayo mmejifunza umepitia kwenye awamu mbili, kwanza ni kutafakari zaidi yale mliopitia kipindi cha nyuma na kutafakari zaidi kwa kubadilishana mawazo, kwa sababu kila mmoja aliyoko ndani ya ukumbi huu yuko tofauti sana, aidha kimawazo, kibiashara na mazingira yanayofanya biashara. Kwa kushirikiana katika maswali au hoja mbalimbali, kuna jambo utajifunza sana. Lakini leo hii itakuwa siku maalum ya kuangalia fursa zipi zilizopo ambazo aidha hujazigundua, mwenzako ameshazigundua, na kupitia kwa mwenzio utakuwa nafasi ya kujifunza mengine zaidi. Lakini jambo lingine la msingi kwa leo hii itakuwa ni kujadiliana kuhusu changamoto zilizopo, ni challenge zipi zipo au wenzako wanazitatua vipi. Na jambo lingine la msingi ni kujiangalia ni yapi, jinsi gani ya kujikinga na athari mbalimbali za kujitokeza kibiashara, lakini fursa zilizo mbele yake. Kwa ni jambo la msingi sana. Kubwa zaidi ni jinsi gani CRDB inaweza kuwa chachu ya kupa support ya kutosha ufanikiwe na malengo ulionayo. Na ndio maana ikaandaliwa siku ya leo muhimu sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema karibuni sana na mjitahidi sana kusikia karibu sana. Lakini jambo lingine kubwa pamoja na yote katika semina hii, sio kama mlivyozoea iliyopita, kuna maboresho makubwa yamefanyika sana. Semina leo haipo tu kwa ajili ya kutoa elimu ya msingi kuhusu biashara ya mtandao kama tulivyokuwa kipindi cha nyuma, bali tumeamua kuiboresha zaidi, kujadili teknolojia mpya, ubunifu upi upo sokoni katika njia za biashara zenu, na ni jinsi gani ya kujilinda na athari za kidijitali unapofanya biashara hivyo. Lakini kubwa zaidi ni mambo gani benki ya CRDB imeshaandaa kwa ajili yenu. Kwa sasa biashara ni popote. Wengi tumezoea kuwa na biashara sehemu fulani ya ofisi, lakini wengi mtakuwa mmeshasikia hata vyombo vinavyosaidia kuongeza thamani na makusanyo ya serikali wameanza kuona biashara hii ni muhimu. Nini maana yake? Biashara sasa haijali uko wapi na haijali mhusika yuko wapi au mtoa huduma yuko wapi. Unaweza kuuza biashara kutoka Tandahimba kwenda Marekani, lakini vile vile unaweza kutoa biashara Kariakoo kupeleka Kigali, na bado unaweza kuwa umekaa hapa ulipo na saizi unafanya muamala na mtu ambaye yuko Sumbawanga. Hii inaonyesha kwamba dunia inakwenda kasi sana. Kwa hiyo ubunifu wa teknolojia ni muhimu, lakini kujua teknolojia ipi inatumika ni muhimu zaidi. Ndio maana benki ya CRDB imeona ni muhimu tuendelee kuipa msukumo zaidi jambo hili na kujitahidi sana kuwafikia wengi waliopo. Tunatambua katika kipindi hiki cha miaka hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la matumizi ya teknolojia katika kuendesha biashara na hasa kutumia ile inaitwa akili mnembe. Kiswahili kidogo ni kigumu. Unaposema AI ni herufi mbili sana, herufi mbili tu, lakini kwa Kiswahili ni akili mnembe. Sasa tumeona matumizi makubwa ya hiyo, aidha kwenye kuuza bidhaa katika majukwaa ya mtandao ambako vile vile kuna huduma za kufanya live commerce ambayo wengi tumeona ifanya hivyo. Chatbot imekuwa ni moja ya huduma, lakini biashara nyingi ndogo ndogo zimeanza kutumia AI sana. Na nidhani wengi mlioko hapa smartphone, na wengi kwenye kila generation iliyopo hapa, generation ambayo kidogo simu mnajua kuitumia vizuri sana. Wengine tunatumia zaidi kwenye WhatsApp tu na messages, lakini nyinyi ya kwenu is a tool for business, na ni muhimu sana kulizingatia hilo. Jambo lingine kubwa la kuzingatia ni kwamba ukiangalia matumizi ya sasa hivi upande wa internet ni makubwa sana. Tumeandaa bidhaa mbalimbali na hasa mikopo ya aina tofauti tofauti. Mikopo hii ni kulingana na changamoto zilizopo au zinazokabili mteja tofauti tofauti. Kwa mikopo mingine ni migumu kuipata kwa sababu ya masharti marefu, lakini mikopo ya ujasiriamali wa level yenu Iko ambayo ni ya kidijitali, micro lending, lakini vile vile tuna mikopo ambayo tunatoa kupitia foundation yetu baada ya kupata elimu tosha, mtaji wezeshi. Kwa ni wasihi sana kuchangamkia fursa hii. Lakini vile vile kwa wajasiriamali wakati kuna akaunti mahususi zimefunguliwa ndani ya benki yetu. Kuna Hodari akaunti na akaunti ya biashara. Akaunti hizi ni kwa wafanyabiashara wanaochipukia ili upate mkopo wenye masharti nafuu na uweze kufanya biashara yako. Pamoja na hayo, huwezi kufanya biashara bila kujihadhari na majanga yenyewe. Na ndio maana benki yetu ya CRDB tukaanzisha kampuni yetu ya bima. Maana yake nini? Lazima biashara yako uikatie bima ya majanga, ya wizi, ya moto na mambo mengine. Lakini huduma hii yote utaipata kupitia benki yetu ya CRDB. Pamoja na hayo, mmeona tangazo likijitokeza lile na tumepata tuzo mbalimbali. Lakini benki yetu mnafahamu tulitoa inaitwa Green Bond, bondi ya kijani, kupata fedha ambazo zitasaidia kwa wale ambao wana miradi inayozingatia mazingira au mabadiliko ya tabia nchi. Niwaambie ukweli, fedha zipo. Mfano unafanya biashara ya solar energy, fedha zipo na biashara mbalimbali. Kwa hiyo msisite kuchangamkia fursa hizo kuja CRDB.
Kwa majina mimi naitwa Charangwa Selemani Makwiro, ni katibu tawala wa wilaya ya Ilala. Nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mgeni rasmi Mheshimiwa Albert Chalamila ambaye alialikwa kuwa mgeni rasmi katika tukio hili, lakini kutokana na majukumu mengi ikampendeza anitume kazi hii ya kumwakilisha hapa. Kwa hiyo nimesimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, na bahati nzuri nimepewa risala ambayo alikuwa anatakiwa kuisoma mgeni rasmi mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nitachokisoma hapa, nitachokisema hapa kimetoka kwa mkuu wa mkoa. Ikiwa kizuri ni cha mkuu wa mkoa, lakini kikikosea ni cha katibu tawala. Kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema iliyotuwezesha kukutana katika semina hii ya wajasiriamali wafanyao biashara mtandaoni ambao kwa ubunifu wenu mmeipa jina zuri la Instapreneur. Pili, nishukuru management ya benki ya CRDB kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika jambo hili jema na lenye manufaa kwa sekta ya biashara ndogo na za kati ambazo zina mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Lakini vile vile niwapongeze na kuwashukuru sana CRDB kwa ushirikiano ambao mnauonyesha katika serikali yetu, lakini special kabisa katika wilaya yetu ya Ilala. Nikiwa kama katibu tawala na mtendaji mkuu wa wilaya, niwashukuru sana CRDB. Mmekuwa mkono wetu wa kulia, mnatusapoti, mnatushirikiana na sisi katika kila jambo ambalo tumewafuata, hamjatuacha nyuma. Kwa hiyo nitumie fursa hii, mtendaji mkuu na watumishi wote wa CRDB, kuwashukuru sana. Lakini vile vile niwapongeze sana kwa kuja na idea hii ya kuwashika wajasiriamali. Kabla ndugu washiriki, kabla tujaingia hapa, tulipita kwenye mabanda na viongozi. Tukimaliza nafikiri na nyinyi mtapata fursa mbalimbali ya kwenda kutembelea yale mabanda. Ni idea nzuri, na katika jambo ambalo nimelipenda, kuna mdau ambaye vile vile ni sponsor wa hii shughuli wa Bolt. Nimeona pale ana bidhaa. Tunajua sisi Instapreneur tunafanya biashara mtandaoni. Wengi hatuna frame au sehemu ya biashara yetu. Na kazi yetu kubwa, bidhaa yetu kuwashirikisha na wateja wetu, tunaita nini? Delivery. Pale tunashindana, wengine ni free delivery, si Dar es Salaam, si delivery mkoani tunatuma hivyo. Lakini sasa kuna product ambayo CRDB wameshirikiana na Bolt, ambako mjasiriamali unafungua account Bolt. Kwa hiyo ukiwa na mteja wako anataka delivery, anapelekewa mpaka alipofika. Kwa hiyo ni moja ya matukio, na niwapongeze sana CRDB kwa kuja na idea ya kuwashika wafanyabiashara. Msidogoshe, yani usijione kwamba umepoteza muda kuja hapa. Ni jambo kubwa sana ambalo utalipata leo, na hakikisha usiondoke hujagain kitu.
Kama sio elimu, lakini hata connection. Connection na watu wa CRDB, lakini connection na wajasiriamali kati yetu sisi huwa tunategemeana. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kupata fursa hii ya siku ya leo kushiriki hafla hii. Ndugu washiriki, maendeleo ya sayansi na teknolojia yameleta mageuzi makubwa sana katika namna ambavyo binadamu tumekuwa tukiendesha maisha yetu. Zamani ilikuwa ni kawaida kukusanya muda fulani kusikiliza au kutizama kipindi cha redio au television. Ilikuwa kama usiposikiliza au kutazama habari saa 2 usiku basi umepitwa. Lakini sasa hivi mtu wanatazama habari na kupata taarifa kupitia simu zao za mkononi, wanasikiliza redio kwenye simu zao na wanafuatilia vipindi vya runinga kupitia simu zao. Kubwa zaidi ni kwamba wanafanya biashara kupitia simu zao pia. Kupitia simu ya mkononi, sasa hivi mtu anaweza kuuza bidhaa bila kujali anamiliki duka au hana duka. Anayo store ya kuhifadhia bidhaa husika au hana. Biashara inaweza ikamilikiwa hata bila muuzaji kuonana na mteja wake ambaye anaweza kuwa maelfu ya kilomita kutoka alipo. Ndugu washiriki, kutokana na mabadiliko haya yamechangiwa na kukua kwa teknolojia ya matumizi ya mitandao ya kijamii, serikali imeweka juhudi kubwa ya kuhakikisha Watanzania wananufaika na fursa zilizopo kwenye huduma ya internet, hususan mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa hotuba ya bajeti ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, takwimu zinaonyesha kuwa laini za simu zilizosajiliwa zimeongezeka kutoka milioni 73 Aprili 24 hadi milioni 90 Aprili 25. Yaani ndani ya mwaka mmoja nimeona zaidi ya milioni 20 za laini ambazo zinasajiliwa. Na nzuri zaidi sasa hivi unasajili laini kupitia NIDA. Manake hakuna janja janja kama zamani mtu anakuwa na laini 5 hizo kwa ajili ya kufanya nani. Kwa hiyo tunaendelea ongezeko linaongezeka, lakini kwa kupunguza janja janja kupitia mitandao. Vile vile watumiaji wa internet wameongezeka kutoka milioni 37 Aprili 24 hadi milioni 49 Aprili 25, sawa na ongezeko la asilimia 32. Hakika idadi hii kubwa sana ya watumiaji wa internet, na niwapongeze sana CRDB, kwani hii mnalolifanya leo kwa namna moja au nyingine linagusa takribani ya watu milioni 49 ambao wanatumia huduma za internet. Sisi kwa mwaka huu tuna jumla ya bilioni 18 ambazo tunatakiwa tuwakopeshe. Mpaka muda huu tumeshatoa takribani bilioni 3 tu. Kwa hiyo kuna 15 ambazo zinasubiri vikundi ambavyo watakizi masharti waweze kukopeshwa. Kwa hiyo niwaambie ndugu wajasiriamali, serikali yenu ya awamu ya 6 inawajali na mnaomba mchangamkie fursa hizo za mikopo ambayo inatolewa na serikali kwa kushirikiana na benki ya CRDB.